Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hivi leo Ikulu Chamwino Dodoma alipokuwa akiwaapisha viongozi ambao aliwachagua, na pia vile vile aliweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe Tanzania imepita miezi vyuo vimeweza kufunguliwa na pia vile vile kufuatia kufunguliwa kwa shule mbalimbali na pasina kuonekana hali ya kuendelea kuwa na maambukizi toka miezi ile vyuo vilipoweza kufunguliwa. Lakini Rais Magufuli amesema kuwa Tanzania imebaki kuwa nchi salama kwa kuwa ilifanikiwa kutokomeza mbali maambukizi ya virusi vya korona mara baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata watalii wameendelea kumiminika nchini kwa kuwa wanao uhakika na usalama wa maisha yao wakiwa hapa nchini Tanzania. Nchini Tanzania hapa tunajipongeza sana kwa kuweza kudhibiti swala hili la virusi vya korona. Ni kitu ambacho kimemake headline sana kwa bara la Afrika. Pale Tanzania tulipoweza kufungua vyuo, watu waliweza kuzani kwamba huenda mlipuko wa maambukizi haya virusi vya korona ukatokea tena upya. Lakini hivi leo Rais Magufuli aliweza kuzungumzia hilo swala, na nikiweza kumnukuu hapa anasema kwamba Wizara ya Maliasili nimeanza kuona watalii wengi wanakuja, kuna ndege zinaleta watalii wengi, watu wameangalia na wameona ukweli kwamba hapa Tanzania tuko salama. Akaendelea kusema kwamba maadui zetu watazungumza mengi, hata hapa tungekuwa tumevaa barakoa lakini hakuna aliyevaa. Hapa ni kwa sababu tuko salama, kwani sisi hatuogopi kufa, lakini korona iko mbali huko. Tuliamua kumuomba Mwenyezi Mungu na akatusaidia, akatusikia. Na hayo ndio aliyosema Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hivi leo Ikulu Chamwino, akiwa anawaapisha wa viongozi ambao aliweza kuwateua. Basi cha kufanya kuendelea ku maintain title yetu hapa Tanzania ni kuweza kufanya yale ambayo yataendelea kutuepusha na virusi hivi vya corona, kama kuzingatia kujiepusha na mikusanyiko, kuzingatia social distance, kunawa mikono mara kwa mara ili kutokomeza kabisa swala hili la corona. Je, una maoni gani? Tuandikie hapo kupitia comment na mimi nitazipitia. Na hii ilikuwa ni Mike ya Abdulaziz Vlogs na mimi ni Abdulaziz. Fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram at Abdulaziz Vlogs. Pia napenda kutoa shout out kwa watu wote walioweza kutusubscribe katika channel hii, na kama bado basi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa wa kwanza kupata update mbalimbali zitakazotufikia. Nikuone katika video nyingine. Asante.